Kutokana na ongezeko la maambukizi ya virusi vya korona, Watanzania wanaoishi Wuhan wamelazimika kujiwekea utaratibu wa kupashana habari za msingi unaoratibiwa na timu ya wataalamu wa afya wanaosomea fani za utabibu. Timu hiyo inatoa taarifa kwa lugha ya Kiswahili kwa ajili ya Watanzania wote waliopo China na imeundwa jijini Wuhan kutokana na eneo hilo kuwa kitovu cha mlipuko wa virusi vya korona. Nimezungumza na Daktari Jafar Rajab wa chuo cha Tongji ambaye ni mmoja wa wajumbe wa timu ya wataalamu wa afya wa Kitanzania.
Hali halisi mpaka sasa inatia mashaka kidogo baada ya kuja zuio la safari za kutoka katika mji huu. Na awali kabisa jana tunaambiwa zaidi ya wagonjwa zaidi ya watu 27 wameshafariki. Kuna baadhi ya masoko makubwa yamekwisha fungwa na baadhi ya vyakula vinapanda bei na kuna zuio la kutoka nje. Kwa hiyo watu watoke nje inapowalazimu tu, na wakitoka basi wavae maski, na wanaporudi ndani maski kama hii inabidi wanaitupa, inatumika mara moja. Na kuna taratibu za hapa na pale, tahadhari zinachukuliwa, na tunashauri Watanzania wenzetu, tumeshatoa tamko rasmi. Kwa hiyo kuna vitu tunaendelea kuelimishana kupitia mitandao ya kijamii na grupu mbalimbali katika kuelimishana.
Wewe na wenzako mko kwenye timu maalum ya madaktari wanaofuatilia hili. Ni nini hasa ambacho mnafanya?
Kwa sisi kikubwa zaidi, kwa sababu ugonjwa huu wa coronavirus una dalili zake zinafanana kabisa na magonjwa mengine ambayo yamekwisha ibuka huko nyuma kama ya SARS na magonjwa yale yaliyokumba mifumo ya upumuaji kama pneumonia. Kwa hiyo kwa ushauri ambao tunaopata kupitia madaktari wa Kichina na maprofesa wa Kichina, kwa hiyo tunatumia namna kushauriana na Watanzania wenzetu kutibu dalili, maana kuna uwezekano mkubwa kutibu dalili kuliko kutibu hali kisha kuwa chronic.
Jamii ya Watanzania mnafahamiana hapo vizuri tu. Wote mlioko hapo Wuhan mko salama ama usalama upo kwa kiasi gani kwenu?
Mpaka muda huu jamii ya Watanzania wote wanaosoma katika mji huu wa Wuhan ambapo ndo epicenter ya ugonjwa huu, wote wako salama na tunamshukuru Mungu, na tunaendelea kuelimishana na hizi ofisi za international students zimekuwa zikitu update mara kwa mara nini cha kufanya, na mpaka leo wanagawa hizi maski, wanagawa sanitizer, disinfectant na wanazidi kutoa maelekezo ya hapa na pale, na hope angalau inakuwepo, lakini mpaka muda huu Watanzania wote na international students ambao wako kwenye mji huu wote wako salama.
Virusi vya korona vinaelezwa kusambaa kwa kasi sana na sasa ni nje ya China tena. Nini unadhani mambo ambayo ni muhimu na ya msingi sana kwa Tanzania tuyazingatie wakati huu?
Nimekuwa nikifuatilia kwa ukaribu sana kwenye mitandao ya kijamii na media mbalimbali. Naona kabisa kama tutumie njia ya kuscan, tuweke thermoscan hizi za kupima joto la watu, tuwasome wanapoingia kwenye maeneo yetu, na tuwe makini zaidi kwa kuchunguza, make ugonjwa huu unasababisha homa kali sana.
Hata kama ukiwa nyumbani, labda ukijihisi unapata joto la kuanzia kiasi gani, ama kwa dalili zipi unapaswa kuchukua tahadhari ya haraka, labda kukimbia kwenye kituo cha afya ama vinginevyo?
Joto linalozidi digrii 37 inabidi kuanza kuona kama ni dalili za awali. Unapiga chafya, unapata kukohoa, hizo ni dalili za mwanzo kabisa mapema, kwa sababu incubation period ya coronavirus inazidi wiki moja. Kwa hiyo kama mtu atapata dalili hizi ndani ya siku mbili tatu zinaweza zikatibika, na wagonjwa wale ambao wameweza kutibika ni wale tu ambao dalili zao ziliweza kugunduliwa mapema zaidi.